Kwanza kabisa ni kwamba huzuni na taharuki zilitanda katika shule ya msingi ya Maburua wakati wa ibada ya wafu ya vijana sita wa kijiji cha Amuthumba waliouawa na majambazi wiki hii katika eneo la Mlima Rasta. Sita hao walikutana na mauti yao ndani ya saa 48 wakilinda mifugo na katika harakati za kuokoa mali. Walioshuhudia wanasema baadhi yao walipigwa risasi kabla ya kushindwa na mashambuliaji. Viongozi wakiwemo Cleophas Malala na Mithika Linturi walihudhuria ibada hiyo na kulaani kuongezeka kwa ukosefu wa usalama, huku Malala akimtaja waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuwa ameshindwa kudhibiti wimbi la ujambazi.
Sijui kama alilala Meru kwa maana.
Nimesikia.
Ambaye ameungana pamoja nasi 34.
Hawa vijana wetu wamekufa, hawakukuwa wanatakana kukufa kwa sababu walikufa wakifanya kazi ambayo sio yao. Ng'ombe zetu zinaibiwa na badala ya serikali kufuata hizo ng'ombe, vijana wetu wanakuwa exposed wakifuata hizi ng'ombe zetu.
Na serikali ijue hiyo realignment wamefanya ya serikali na huyo county commissioner wameleta Meru, sisi over 4,000 of us as clergy in this county tunasema hatumtaki.
Sisi sababu umeshindwa ile kazi ya maana sana ya ile kiapo ulikula ambacho ni cha kuchunga maisha na mali ya watu wetu. Watu 142 ni wengi, sio mbuzi na sio kuku. Hata ukisema unajenga barabara ama unajenga hospitali, sijui hospitali zitaendwa na nani wakati watu wamekufa.
Murkomen, kabla ufanye transfer yoyote ni lazima ufanye kitu inaitwa public participation. Viongozi, hawezi leta kiongozi ambaye wananchi wapo hawamtaki. Hapa Meru wamekataa huyo county commissioner ambaye unaleta. Sasa wewe ni nani, Murkomen, kuinsist huyo county commissioner akuje hapa?
Na tukiachana na